Yes, okay, basi naam, hatimaye kukaribisha katika picha safi kabisa. Dude anaita Blade Danger kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family. Hapa ni episode ya 69. Yes, ndani ya nyumba DJ Sunili kama kawa kama dawa kama kawaida. Dude nazidi kusonga mbele wanangu wa faida popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania. Mambo ni moto sana, mambo ni balaa tupu. Yes, uko na kipenzi cha wadau DJ Sunili the Love Voice. Kama kawa kama dawa kama kawa ize kama kawa ida. Ni 0654 886091 namba pekee za kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Yes, ni wewe tu baba la baba, jiunge sasa ili uweze kupata picha safi kama kawa popote pale ulipo. Mambo ni burudani sana. E bwana, twende sambamba, twende sawa, tusonge mbele. Kujiunga na grupu gharama 5,000 mwanangu, kama kawa. Ada unalipia Jumamosi, unalipia shilingi 2,000. Basi movie zote zinazotoka siku ya Jumatatu unazipata mapema mno. Ni wewe tu, lakini app yetu ipo katika maandalizi makubwa sana, app ya Mafia Respect. Siku tukisema ipo tayari, kaa mkawa kule, manake wakati wote muda wote unapata kigongo unachojisikia wewe mwenyewe, ama vipi? Niyo ni mwendo wa kucomment tu na mambo mengine yanasonga mbele. Ipo katika maandalizi na hatimaye si muda utaipata sasa hivi kutoka ndani ya nyumba, na mimi mwenyewe nitakutangazia ikiwa tayari. Asante, karibu Blade Danger hii hapa.
我建议您
Bwana, dude linaanza tulipoishia pale pale. Wakati huo Watanabe wakijaribu kuweza kushauriana mawili matatu na mzee mzima anamuita Oliang.
以快。
Oliang akijitapa kwamba ana uwezo siku akiwashika hawa kuku lazima show yake utapenda. Yes, tukiachana hayo ni huku upande wa pili.
吗？
Walisonga mbele, walisonga mbele, akafika katika maeneo moja hivi. Kutana mzee fulani Bailani sambamba na kikosi chake. Nini niwasaidie?
班的老板在吗？
Anasema tafadhali tumekuja kushughulika habari za burudani. Si mnahusiana na burudani? Anasema ndio. Tunahitaji kidogo kuazima vifaa vya burudani, nataka tuoneshe burudani, mambo ya hapa na pale. Wamekuja kuazima vifaa vya burudani tu hao. Basi baada ya kufanikiwa kuweza kupata bwana, wakaweka kusanya watu, onesha burudani kinyama. Emcheki mtu anatembea na huo upanga anagongewa hizo ngoma. Mtoto wa kike anamwita yue yue, alikusanya wanakijiji wa kutosha katika maeneo. Asante. Safi sana, safi sana mlembo, safi. Wakati mzee mzima yuko pembeni, Zhang Yupe. Safi bwana mlembo, safi. We noma. Hakuwezi mtu bwana, we ni hatari. Yes. Asante. Watu ni mnoma sana bwana, ni mnoma, inabidi akae pembeni.
各位父老乡亲，
Anasema bwana na bibi na mabwana, nashukuru kwanza kwa ujio wenu.
个前场。
Na mimi naitwa Yi Yuhang, nitawaonyesha jinsi gani natumia bakora ama fimbo kuweza kucheza nao katika masuala mazima ya martial art na kung fu, sawa? Ikarusha bakora. Goma linagongwa. Yes. Yanaonesha bakora jinsi gani nachezeshwa. Wakati huo Zhang Yupe yuko pembeni tu anaangalia. Mtoto kike Bailani ndo ni mwendo wa kugonga ngoma. Hatu safi noma we hatari. Danger bana. Hapa ingekuwa ni mtoto wa kike wa kibongo pa mzee anajua kukatika viuno. Hiyo anakuwaga wanatokaga Tanga. Wanajua kucheza singeli na kukatika viuno. Mkono kama haya mambo waachie chini yenyewe. Ghafla wakati zile ngoma zinaendelea, wale wa Japani kutoka katika judo fulani Leo tunawaona tena kwa mara nyingine hawa hapa wanazunguruka nasikiza hizo ngoma na hizo kelele na shangwe na ndelemo. Inabidi kusogea pale pale kibabe. Toa kwato zako. Ni wababe kinyama. E bwana, bwawa limeingia ruba. Mtoto kike anageuka. Bwawa limeingia ruba. Balana akasogea mbele.
想要看，请到圈外。
Mna shida gani nyinyi wanne? Mnataka kuvuruga?
我们在这儿，
Au mnataka kuweza kuungana na sisi?
表演，花拳绣
Ah, binti. Tuungane na sisi nyinyi takataka kabisa nyinyi.
我们是卖艺之
Kwa hiyo labda mmekuja kufanya nini hapa?
人一比高低，
Maana yake nyinyi ni Wajapani na sisi ni Wachina, hatuna kabisa ukaribu. Pumbavu, nataka tu challenge na nyinyi.
不跟你
Taka challenge sisi hatuhitaji. Hatuhitaji ugomvi wa aina yote.
来吧，
Hauhitaji kivipi?
还是不来的。
Hatuko hapa kiugomvi zaidi. Oh, hamhitaji. Umesikia huyu mlembo?
地方玩
Wanaogopa wanaume hawa. Takuja tuwaoe. Wakaanza kuwachokoza, waone wakacha. Bwana wapigeni. Wachapeni bwana, wachapeni. Hao Wajapani ni mbwa tu. Baga. Wakaanza kutukana. Ah, hii Yuanga kupenda akasogea mbele akasema, nyinyi dada, naomba niachie. Na wakorongota peke yangu, yaani wachapa kipondo peke yangu.
点意思。
Eti hakika nataka kupigana mimi. Unaweza? Sema kuna noma. Wakongote. Jamaa yangu mmoja akajitokeza akaweka kwanza vijana pembeni. Yue na binti anamuita Bailana inabidi kutulia pembeni kuangalia sasa mkorongoto. Zang yupo yuko pembeni kama kawaida. Sema wewe ni wa kike tu nataka kuweza kucheza na mtoto wa kiume kama mimi wewe. Unaweza kweli wanaume wanataka. Kazibwa mdomo kwanza.
的臭嘴，花 姑娘是你们的祖。
Kama ni wa kiume kweli. Usifikiri kila mwanamke basi anaweza kukaa kama vile ambavyo wewe unafikiria. Wanawake wengine sio wa kawaida. Baga, leta panga namna hiyo. Yesu hakika kaipokea kwanza kaipisha. Chaki yiyo hang. Chapo bakola kwa dharau sana. Leta tena. Sante. Hapo. Washi washi mpando kunaleka mchapo kiboko. Ona bila furahi. Piga au kunguru. Piga au. Ni safi sana. Wakachukia kasogea wa pili. Sogea wa pili. Hiyo hang. Chapa bakora kisawasawa. Asante sana. Nyafarama. Toto kike afai kapigwa mtu chini. Saa. Oho. Ah, wakachukia bwana wakaingia wawili. Ah, wewe tulia. Iwe naye kaingilia kati kutoa msaada katika hilo. Sasa inabidi kipondo kitembee watu piga, ikawa ni show ya ukweli kabisa. Watu leo wamekuja kuona show ya live ya ukweli kabisa. Ni furaha tu.
惠子，
Watu achana hayo ni kwa mtoto wa kike wanamuita Keiko sambamba na bwana mkubwa Watanabe, ni wapenzi kumbuka.
出去了这么，
Na kukumbusha kwa mara nyingine.
是谁的手里有这种灵丹妙药吗？
你真想知道？
当然，
是。
Wamekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza kidogo, wamesema kuna wazo ambalo tunataka tuweze kulifanya. Ili nadhani naweza likawa special zaidi. Huku mtu anapewa kipondo mzee washi mpando mkorongoto. Yes. Panga namna hiyo. Ipo. Da. Wewe. Asante sana. Safi safi. Umeona alivyopigwa mbwa? Wamechapwa kipondo cha mbwa koko hao. Wajapani bwana, zile kelele ziliwasikiliza, walisikia ambao walikuwa mbali sana. Zang yupe anawaona bwana, hao wanakuja Wajapani. Ah jamani, kila mtu atawanyike, Wajapani wanakuja, kila mtu atawanyike haraka sana. Ah, tawanyika tawanyika. Nini shida wewe?
惠子来了。
Anasema tukimbie. Wajapani wanakuja hapa, kimbia chapu. Kwa mwangalifu, mimi nitawapoteza. Wewe nyinyi tukimbieni. Wengine wanakimbia, bwana mkubwa atawapoteza. Anawapoteza maboya. Watu wamepigwa kipondo, hakuna anayejiweza mzee. Akapiga risasi namna upande wa pili. Wakajua kabisa huku ndiko ambako vita ilipo, inabidi kuweza kufuata.
这个以快制快，以
Wakatoa bwana mkubwa akasema inabidi tuweze kutengeneza jeshi maalum la siri linaitwa viroboto. Jeshi la viroboto. Viroboto?
你是
Hivi unavijua viroboto eh? Wadau ambao wako mafia wanajifahamu viroboto ni nini? Mafia.
Viroboto wadau wa mafia wanavifahamu, lakini hilo ni neno ambalo Watanabe ameweza kulifikiria. Ni kama jina wanataka kulipachika jeshi moja, wanaita jeshi la viroboto, ili waweze kutengeneza jeshi la viroboto wafanikishe mipango yao, kwa sababu wanaonekana kila siku mipango yao inafeli. Wakati Zhang Yupe amekichokoza mzee baba cha mtema kuni, wanamfuata wanajeshi mbaya wa Kijapani baba. Bailani alikimbia sambamba na Yue Yue, hatimaye walifanikiwa kuweza kutoka katika mazingira.
那你呢？还有点事。
Sasa mnabidi muweze kurudi, mimi nataka nifanye upelelezi zaidi huku, sawa? Wakati huo sasa Zhang Yupe, zaga zimeisha, silaha zimeisha, ni kusonga mbele, jeshi bado linakuja, hakuna pa kwenda. Mzee baba ameingia cha kike, wanajeshi wanakuja kutosha. Atafanya nini? Hatima yake ni ngumu. Wanajeshi wanakuja ghafla, bombs. Nani huyo?
龙姐，
Longje, we tusepe. Iyo kudadeki ni kusepa. Bailani kama kawaida kitaa ni kufanya upelelezi wake binafsi. Mambo yake hayajakaa sawa bado, lazima apate anachokihitaji. Kwanza ni kuja kwa mzee mzima anamwita Long Yang Hao. Kuja kwa mzee mzima, shida nini?
雨涵和月月，
Anasema tulikuwa na Yue na mita namuita Yi Yuhang, lakini ghafla Japan alitokea ndo tumeweza kukimbia, ndo maana. Uko sawa? Anasema tuko sawa.
龙姐，今天不要是你再晚来几分钟，这叫来的哦。
Longje, vipi uliko wapi? Eh? Anasema mnaanza kitu gani? Nafikiri mimi nitakufa kirahisi namna hiyo. Sasa naona ulikuwa kuaje mpaka umeweza kupotea kimazingira kutatanisha watu wote na wasiwasi na wewe.
话了你，我这不是跟呢吗？
Kivipi yani? Unajua nini? Hii Yohana na wasiwasi na wewe ujue.
这也是个事，胡
Kila wakati anakuwaza wewe hii Yohana.
掩护我们炸毁了日本
Yaani ameshindwa kuweza kula siku moja nzima.
大家
Anakufikiria wewe.
我以为你
Hasijui ilikuwaje mpaka unafika unapotea namna hii kimazingira kutatanisha.
以泪洗面，摆了个灵牌祭，
Anasema jambo la kwanza ni kushauri, nenda kakutane kwanza na huyu mtoto wa kike umuondoe hofu ambayo anayo, maana ana hofu kubwa sana kuhusu wewe.
现在一跳吧。
Alishindwa siku nzima kuweza kula.
我龙杰命大，想让我死，
Anasema Lonje kama Lonje, kama hajakamilisha mipango yake hawezi kupoteza maisha kirahisi namna hiyo. Lazima mipango ikamilike ndio aweze kupoteza maisha. Wakati bwana mkubwa General Daktari Bingwa Professional mtaalam baba baba Yoshiko kama Yoshiko. Sasa huyu ndo anaitwa Yoshiko. Sasa anazidi kukagua, naomba mnichukulie hii takataka pa.
把他们俩
Mchukueni takataka nipelekeni maabara.
不许乱动！
Wengine nataka kusogea, ni ulinzi mkali mno, hakuna anayeruhusiwa kuweza kusogea. Watulie.
到时
Wanachukuliwa mmoja baada mwingine. Inasemekana huyu bwana hapa mwenye tattoo ndo captain, team leader wa pilots. Mmoja kaletwa moja kwa moja mpaka maabara bwana. Letwa namna hii akawekwa juu ya meza na kufungwa mikanda barabara. Kapigwa mikanda mzee, pigwa mikanda kisawasawa.
给他的血管里。
Sijui bwana ana mipango gani. Inabidi kuweza kutenganisha kati ya damu na maji. Akapigwa sindano mzee. Anatakiwa kupigwa sindano kwanza kutenganishwa vitu maalum. Hizo ni yani ni uprofessional zaidi. Ni dawa maalum ambazo anajazwa katika mwili huyu bwana.
繁衍
Sasa sijajua wana mpango naye gani.
医学的研
Wakati huo mtoto kike anazidi kuweza kumpanga vizuri kabisa mtaalamu.
Wajue jinsi gani ya kuweza kujua kuwapata hawa mapilot ambao nasemekana mapilot wapo katika mikono ya Kijapani. Wajapani wa nini? Wanawafanyia nini mimi sifahamu. Twende sambamba katika episode inayofuata hii hapa. Asante sana, ni munoma balaa tupu.
在浩瀚无际的星空里，你是闪烁不灭的那一颗，在绵延起